Najua kama tutafanya kazi nzuri juu sisi wote tunakuja kusogeza timu ya Dodoma Jiji mbele.
Naam, uhali gani mtazamaji wa BMTV Tanzania? E bwana, hiyo jana Masoud Juma ambaye aliwahi kuwa kocha wa klabu ya soka ya Simba ya jijini Dar es Salaam wakati ule wa kocha mkuu akiwa Elshant, pia wakati wa Patrick Aussems, Masoud Juma alikuwa ni kocha msaidizi wa klabu ya Simba. Sasa jana ametambulishwa katika kikosi cha Dodoma Jiji akichukua pahala pa kocha Mbwana Makata ambaye amefurushwa kazi baada ya mwenendo wa klabu ya Dodoma Jiji ya jijini Dodoma kutokuridhisha mashabiki na viongozi pamoja na wadau mbalimbali. Sasa Masoud Juma amekabidhiwa na amezungumza, amesema kwamba kikubwa yeye amekuja kufanya kazi, lakini pia viongozi wamesema kwamba wataendelea kufanya maboresho ama mabadiliko ya benchi la ufundi kulingana na mahitajio na mwenendo wa timu utakavyoendelea kuwa. Hebu tazama hii.
Tumeingia makubaliano mapya na mwalimu Masoud Juma ambaye ni raia wa Burundi na ameshawasili Dodoma, unaona tuko naye hapa. Kubwa hasa ni kurescue tu situation ya timu ili kuweza kupata matokeo mazuri zaidi. Kama ambavyo wote ni mashahidi, hatuna matokeo ya kuridhisha. Sasa hali ile inatia wasiwasi kidogo, kuhofia timu inaweza kashuka ama vinginevyo.
Nafikiria sina mambo mengi sana ya kuongea. Wakocha ukianza kuongea sana watu wanakusubiri uwanjani. Tuje tufanye kazi. Ndio kimetuleta, tumetoka kilomita nyingi sana Burundi. Najua kama tutafanya kazi nzuri juu sisi wote tunakuja kusogeza timu ya Dodoma Jiji mbele.
Tutaendelea kuangalia maeneo mengine yenye changamoto, kama inahitaji maboresho ama kubadilisha wahusika moja kwa moja, tutafanya hivyo. Nia ni kukidhi kiu au matakwa ya mashabiki wa Dodoma Jiji Football Club na wapenzi wa mpira wa miguu kwa ujumla. Tumekuwa tuna deni kubwa sana kutoka kwa mashabiki wetu ambao wamekuwa wakijitolea sana kwa hali na mali.
E bwana, asante kutufuatilia. Hii hapa ni BMTV Tanzania. Hakikisha una like na comment kwenye hii video. Tufuatilie pia Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la BMTV Tanzania.